Is it anyone?
Ni kila mtu?
No.
Hapana,
Only those
ni wale tu
with clean hands.
walio na mikono safi.
And the Bible is still saying, the people with pure hearts.
Biblia inasema watu walio na moyo safi,
Pure hearts.
moyo safi.
Pure hearts. So do you have a pure heart?
Uliza jirani yako kama ako na moyo safi.
Ask your neighbor, neighbor, do you have a pure heart?
Uliza jirani yako kama ako na moyo safi.
Tell your neighbor, neighbor,
Ambia jirani yako,
I see you are very smart.
naona uko unapendeza,
Is your heart also smart?
moyo wako uko safi hivyo hivyo.
Somebody clap for Jesus.
Mtu apigie Yesu makofi.
That is about Christianity.
Huyo ni Ukristo.
Christianity is not a religion.
Ukristo sio dini.
Because in a religion, we were focusing on the outside.
Najua dini tulikuwa tunaangalia mambo ya nje.
I remember those days when I was in a religion,
Nakumbuka wakati nilipokuwa katika dini,
we were competing in terms of fashion.
tulikuwa tunashindana na mavazi.
When you wear a good clothes, you feel that you're very smart like others.
Unapovaa nguo nzuri unafikiria wewe ndio uko mbele.
That was a religion.
Hiyo ni dini.
You have come out from religion.
Tumetoka kwa dini walio watakatifu.
The inside holiness.
Utakatifu wa ndani.
Now let us continue to read
Acha tuendelee na kusoma.
verse 5. What is the Bible saying? The Bible says, he shall receive the mountain of the Lord.
Unapoenda kwa mlima wa Bwana,
You cannot come out without anything.
huwezi toka bila kitu.
When you go to the mountain of the Lord, it is either you go with the blessing, or if you're not going to be very careful, you can go out with curse.
Unapoenda katika mlima wa Bwana, unaweza toka na baraka ama ukatoka na laana.
So generation of today,
Kizazi cha sasa
they don't respect the mountain of the Lord.
hawaheshimu mlima wa Bwana,
They are playing with it.
wanachezea mlima wa Bwana.
They take it just as the ordinary respect the Lord.
Hawaheshimu Mungu,
They don't respect the Lord.
hawaheshimu Bwana,
They don't respect the Lord.
hawaheshimu Bwana Mungu.
When you tell them about salvation,
Unapoangalia wokovu,
when you tell them about salvation,
unapowaambia mambo ya wokovu,
they will tell you this is a waste of time.
watakwambia ni kupoteza wakati.
But I thank God, you are here for today.
Lakini nashukuru Mungu kwa hapa leo.
You are here today.
Mungu hapa leo
You have taken salvation as something very important in your life.
umechukua wokovu kama kitu cha maana sana maishani.
Listen, you have chosen something good in your life.
Sikia, umechukua kitu cha maana sana maishani.
Don't listen what people will say.
Usisikize vile watu watakavyosema.
Salvation,
Ni kupoteza wakati.
going to the Lord is wasted of time.
Wanasema kwenda kwa Bwana ni kupoteza wakati.
Don't listen to their voices.
Usiwasikize.
Don't listen to their voice.
Usisikize sauti zao.
Some of them, they will tell you,
Wengine watakwambia,
see my sister, you have been going to the church
ona dadangu, umekuwa ukienda kanisani na hauna chochote.
and you have nothing. They will tell you a lot of things.
Watakwambia mambo mengi.
They will tell you you have been going to church
Watakwambia umekuwa ukienda kanisani,
and see how poor you are.
angalia vile ulivyo maskini.
Even you are poorer than others,
Hata wewe uli umaskini kushinda wengine,
even than those who are not going to church.
kuliko wale wanaoenda kanisani.
They will try to speak negative things to you.
Wataongea kinyume na wewe ya kuvunja moyo wako.
that can break your heart. But don't worry.
Ujue utakatifu.
But don't worry.
Usijali, usisikize sauti zao.
I remember the time I started preaching.
Nakumbuka wakati nilipoanza kuhubiri,
I started preaching where I was working in industries.
nilianza kuhubiri wakati nilikuwa nafanya kazi taxi.
Some people started to say,
Watu walianza kusema,
what are you doing?
walianza kuniuliza nafanya nini?
This is what you are doing.
Hii unachofanya,
Many people have been trying.
wengi walijaribu,
Many people have been trying,
wengi walikuwa wamejaribu,
but they are falling already.
lakini wameshindwa.
So you have come here to tell us that you are a servant.
Sasa unataka kutuambia wewe ni mtumishi?
I told them, listen, I am not like them.
Nikawaambia, sikieni, mimi sio kama wao.
I am not like them. Yes, they were preaching,
Walikuwa wanahubiri kweli,
but I am not going to be like them.
sitakuwa kama wao.
I told them I am unstoppable.
Ni mimi niliwaambia siwezi simamishwa na mtu.
So they were waiting to witness my falling.
Walikuwa wanangoja kuanguka kwangu,
They want to witness my downfall.
walikuwa wanataka kuona kuanguka kwangu.
But listen, when you walk with the Lord, our God is a very good God.
Lakini sikia, unapotembea na Bwana, Mungu ni mwaminifu.
A very good God.
Mungu ni mwaminifu.
He cannot just let you to be embarrassed.
Mungu hatakubali uweze kudharauliwa.
So they started to give me around, they gave me 2 months.
Walinipatia miezi miwili,
They say, now we have given you now 2 months. Let us see if you are going to continue preaching.
wakaniambia watanipa miezi miwili waone vile itakuwa.
So when I preach, after preaching, they will just follow me, Pastor, Pastor. They waited my downfall.
Walingoja waone kuanguka kwangu.
2 months I was still standing
Miezi miwili bado nilikuwa nasimama.
as the army of the Lord. After 3 months, I was still standing preaching. In fact, the more the days were going forward, the fire of the Lord was increasing in my life.
Miezi mitatu ikaisha, nilikuwa naendelea na vile nilikuwa naendelea ndio nilikuwa naendelea na kuongezeka.
The fire was increasing.
Moto ndani yangu ulikuwa unazidi.
So they were there waiting. I know, even in your life,
Hata najua katika maisha yako,
I know in your life, there is some people who are there waiting your downfall.
najua hata kwa maisha yako kuna watu wanangoja uanguke,
They are waiting your downfall.
wanangoja uanguke.
But listen, my God will not allow you to fall.
Lakini sikia, Mungu wangu hatakubali uanguke.
My God will stand
Mungu wangu atasimama, atakupigania
and fight for you. And he will do something that will confuse your enemy.
na atafanya kitu, atachanganya maadui.
He will do something great. Somebody say amen.
Wacha mtu aseme amen.
He will do something
Mungu atafanya kitu ambayo itawashtua.
that will shock them. He will do something that they are going to follow to ask you, what is your secret?
Mungu atafanya kitu, watakufuata wakuulize siri ni nini.
I'm not saying walking with the people.
Sisemi kutembea na watu, na
I'm saying walking with the Lord. Walking with the people, they will embarrass you one day.
kutembea na watu
That's why I've been pushing you.
hiyo ndio sababu.